Sema na Mahakama ya Tanzania. Popote pale ulipo mtazamaji wa ITV, karibu sana katika Sema na Mahakama Tanzania katika siku nyingine tena ambayo tunaketi hapa kukupa wewe taarifa ikiwa ni kwa mujibu wa katiba. Unajua katika hizi taarifa ambazo unazipata na ambavyo unazisikiliza ni kwa mujibu wa katiba ya mwaka 1977 ibara 18 ba pale ni kwa mujibu wa sheria una haki ya kupata taarifa, ama kila Mtanzania ana haki ya kupata ama kutafuta taarifa popote pale, na sheria hiyo imekwenda mbali zaidi katika ile sheria namba 6 ya mwaka 2016 pia inakuwezesha wewe kwamba una haki ya kupata taarifa. Ndio maana sisi tumeketi hapa katika Sema na Mahakama Tanzania, sio kwa bahati mbaya, kukupa wewe taarifa ambazo zinahusiana na masuala ya kisheria, zinahusiana na masuala ya kimahakama hapa kwa mujibu wa sheria, nini ambacho kinazungumzwa. Mimi ni Abdallah Kurwa, tembelea katika mitandao yetu ya kijamii, ukurasa wetu wa Facebook unaitwa ITV Tanzania, Twitter ni @ITV Tanzania. Huko kote unapita vizuri kabisa ili tushiriki na wewe katika kipindi hiki kizuri kabisa cha leo ambacho kuna jambo muhimu sana ambalo unapaswa kulisikiliza kutokea hapa ITV Super Brand Afrika Mashariki. Leo mtazamaji wetu tutajadili kuhusiana na suala moja muhimu sana la uboreshaji wa taratibu za mahakama kupitia kanuni za mahakama zinazoandaliwa na Jaji Mkuu. Hilo ndo ambalo limetufanya leo tukaketi hapa kukujuza wewe uboreshaji wa taratibu za mahakama kupitia kanuni za mahakama zinazoandaliwa na Jaji Mkuu. Tutajadili kwa mapana kabisa, lakini hatutajadili peke yetu, pamoja na wewe pia mtazamaji wetu ambaye nimekuambia kupitia hiyo mitandao ambayo nimekutajia hapa ya kwetu hapa ITV, utatuandikia kuhusiana na mada yetu ambayo tunajadili hapa, swali, maoni, lakini hapo baadaye pia tutakuruhusu upige simu ili twende pamoja kabisa katika kujadili. Basi niko hapa na Mheshimiwa Kifungu Mrisho ambaye ni hakimu mkazi mwandamizi na kaimu mkuu wa maktaba Mahakama ya Tanzania, lakini pia vile vile ni katibu mwenza wa kamati ile ya kanuni. Sasa nimekuambia kuhusiana na mada yetu uboreshaji wa taratibu za mahakama kupitia kanuni za mahakama zinazoandaliwa na Jaji Mkuu. Sasa yeye pia ni mjumbe ama ni katibu mwenza wa kamati ile ya kanuni ambaye atatupitisha vizuri kabisa kuhusiana na swala hili ambalo tunajadili hapa katika Sema na Mahakama Tanzania. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana Abdalla Kurwa.
Habari za mahakamani huko?
Kwa kweli ni njema, tunaendelea vizuri kabisa kabisa.
Mambo yanakwenda vizuri eh? Sawa sawa. Leo tunajadili swala zuri kabisa la uboreshaji wa taratibu za mahakama kupitia kanuni za mahakama zinazoandaliwa na Jaji Mkuu. Nilikuwa sifahamu kama kuna kanuni ambazo Mheshimiwa Jaji Mkuu anaziandaa. Kwa mtu ambaye anatazama sasa hivi ITV, Jaji Mkuu amepewa mamlaka ya namna gani kuweza kuandaa kanuni hizo ambazo pia zinatumika katika uboreshaji wa hizo taratibu za kimahakama? Karibu sana.
Asante sana Abdalla Kurwa. Mheshimiwa Jaji Mkuu ana mamlaka hayo.
Ndio.
Kwanza nimefurahi wakati unaanza kuongea kwenye kipindi hiki umezungumzia katiba ibara ya 18 ba ambayo yenyewe inasema kabisa kwamba information ni kwa mtu yoyote, kwa sababu ana haki ya kupata taarifa.
Ndio. Ibara 18 ba. Ndio.
Na pia umeongelea sheria ya upatikanaji wa taarifa ile ya mwaka 2016.
Namba 6 ile.
Nafikiri sasa ile katika kipengele katika kifungu namba 4 na namba 5 ile inaeleza namna ambavyo information holder anatakiwa atoe information na ampatie mtu, yani mtu anayeshikilia taarifa au eneo, organization au taasisi inayoshikilia taarifa fulani, basi yule anayeshikilia anapaswa kumpatia taarifa anayehitaji taarifa hiyo.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Kwa hivyo sisi pale mahakamani kuna utaratibu. Mheshimiwa Jaji Mkuu ana kamati yake ya kanuni, na hii kamati imeanza mwaka 2013 Julai, lakini tulichelewa kidogo. Na Mheshimiwa Jaji Mkuu wa sasa hivi Mheshimiwa Ibrahim Hamis Juma Profesa, yeye yule pia katika ile kamati ya kwanza ambayo ilikuwa imeteuliwa na Mheshimiwa Jaji Mkuu Othman Chande alikuwa ni mjumbe wakati huo.
Yeah.
Sasa kuna sheria nyingi sana ambazo zinampa mamlaka Mheshimiwa Jaji Mkuu ya kuandaa kanuni. Sheria zote zinazotengenezwa katika bunge nyingi zinakuwa zinahusisha mahakama. Sasa kunakuwa kuna eneo kifungu ambacho kinampa Mheshimiwa Jaji Mkuu kutengeneza kanuni, kwa maana kwamba kutengeneza kanuni zile ambazo sasa zitaisaidia sheria ile ambayo imetengenezwa na bunge kuweza kutumika vizuri katika mahakama. Kwa mfano kuna sheria nyingi sana ambazo, kwa mfano sheria ya watoto.
Ndio.
Sheria ya watoto. Sasa kuna utaratibu wa watoto ambao unatakiwa ufanyike. Ile sheria inatoa masharti fulani na mazingira fulani, lakini pale mahakamani kuna utaratibu ambao Mheshimiwa Jaji Mkuu anaweza akaja nao Kwa ajili ya kuendesha makesi ya watoto na kuna namna gani watoto wanaweza wakawa kesi zao zinaendelea pale. Kwa mfano namna ambavyo wanatakiwa wafike mahakamani, nyaraka zao zinatakiwa zifikeje, taratibu zingine, kwa mfano wakaeje, kuwe vipi.
Ndio. Ndio.
Kwa ndio maana mwaka 2016 Mheshimiwa Jaji Mkuu alitoa kanuni zile namba ni kanuni namba 182 za ambazo sasa zina support hiyo sheria ya watoto. Lakini unaweza ukaona mahakama ya biashara, mahakama kuu kitengo cha biashara, kuna kanuni ambazo zinaonyesha namna gani shauri linaweza likaendeshwa pale kuanzia mwanzo wa kusajiliwa mpaka linakwenda. Sasa kunakuwa kuna sheria, lakini kunakuwa pia kuna sheria. Kwa mfano kuna sheria mtu anakuwa mkataba wake umeenda tofauti, lakini anavyoleta pale mahakamani kuna utaratibu wa kuleta pale ambapo ndo Mheshimiwa Jaji Mkuu ana kamati yake sasa ya kuona taratibu hizo zinakwendaje. Lakini pia unaweza ukaangalia katika miaka baada ya mwaka 2013 Julai, mwaka 2014 kulikuwa kuna kanuni zaidi ya 6 ambazo zilitengenezwa za Mheshimiwa Jaji Mkuu, ikiwa ni pamoja na kanuni ya msaada wa kisheria, za msaada wa kisheria, kwa maana kwamba kusapoti ile sheria ya msaada wa kisheria.
Ndio. Ndio. Sasa Mheshimiwa Mrisho, samahani, naomba tu nikurudishe nyuma kidogo ili tupate tueleze vizuri, lakini pia mtazamaji wetu pia aelewe.
Mm.
Kwa hiyo Mheshimiwa Jaji Mkuu katika hizi kanuni, yeye ndo mtu wa mwisho kuzipitisha, yeye ndo anakaa na hii kamati katika kujadili, ama ni yeye mwenyewe tu anakaa mwenyewe anatunga kanuni kwa mujibu wa katiba na sheria ambavyo vinamwelekeza na taratibu zilivyo, alafu tu anakuja kuwaletea nyie wanakamati mpitishe, ama upoje?
Mm. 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 Hapana, kuna utaratibu.
Ndio.
Kwanza Mheshimiwa Jaji Mkuu ana kamati nyingi, na hizi ni kwa sababu ya kuweka maboresho ya mahakama, na kamati ya kanuni ni moja ya kamati hizo.
Sawa.
Kuna kamati ya maadili na utaratibu wake, kuna kamati ya maboresho, kuna mafunzo na utafiti, kuna ufuatiliaji na tathmini, na pia kuna kamati ya tehama na pia na bodi ya law report. Lakini hii kamati ya kanuni ni mojawapo. Sasa utaratibu ambao unatumika ni kwamba bunge likishatoa sheria, kamati hii inapitia sheria hiyo na kuangalia kama kuna eneo ambalo Mheshimiwa Jaji Mkuu anatakiwa atengeneze kanuni. Na sasa Mheshimiwa Jaji Mkuu, mwenyekiti wa kamati anawasiliana na Mheshimiwa Jaji Mkuu. Mheshimiwa Jaji Mkuu anampa maelekezo mwenyekiti wa kamati, mwenyekiti wa kamati anashusha kwenye secretariat.
Ndio.
Kwenye secretariat pale inatengenezwa rasimu, na hiyo rasimu ikishatengenezwa ikirudi kwa Mheshimiwa Jaji Mkuu, Mheshimiwa Jaji Mkuu huwa anapeleka kwanza kwa wadau.
Sawa sawa.
Anapeleka kwa wadau. Kwa mfano ni swala la taratibu za madai.
Ndio.
Atawashirikisha mawakili, atawashirikisha wadau wengine wote ili waone zile taratibu ambazo zimeletwa pale mahakamani ni taratibu za rafiki za kukimbiza makesi na kwa ajili ya kumaliza zile kesi haraka au zikoje, na pia na wao wanatoa maoni yao.
Ndio.
Lakini bado Mheshimiwa Jaji Mkuu yale maoni yakija kupitia Mheshimiwa Msajili Mkuu ambaye hii secretariat sasa iko chini yake, maoni yale yakisharudi pale, Mheshimiwa Jaji Mkuu sasa anairudishia tena kamati ya kanuni kuangalia ile rasimu ya kwanza iliyopelekwa pale, je, maoni hayo yako vizuri? Sasa kamati ya kanuni inayapokea. Kwa hiyo yale ambayo yanaonekana kwamba maoni haya yameenda vizuri na taratibu za mahakama inapokea na kuyazingatia.
Sawa sawa.
Lakini baada ya hapo, baada ya kukusanya yale maoni na kuyaweka kwenye ile kanuni, ile kanuni husika inarudishwa kwa Mheshimiwa Jaji Mkuu, lakini Mheshimiwa Jaji Mkuu anaipeleka kwa mwanasheria mkuu wa serikali, ambapo mwanasheria mkuu wa serikali anaipeleka kwa CPD, tunamuita ni Chief Parliamentary Draft, mwandishi mkuu wa serikali.
Ndio.
Sasa mwandishi mkuu wa serikali nao wale wana utaratibu wao wa kuona namna vifungu vinavyotakiwa kukaa na je vinakidhi matakwa yale ya uandishi. Kwa hivyo wanamrudishia Mheshimiwa Jaji Mkuu kwamba sasa Mheshimiwa Jaji Mkuu, hii si tumeshaipitia, tumeiona iko sawa, tunaomba uisaini kwa ajili ya kupeleka kwa ajili ya kwenda kutangazwa kwenye gazeti.
Sawa sawa. Ni hizo ni sheria zote ambazo zinapitishwa na bunge, utaratibu wake ndio huo.
Kabisa. Ni sheria zote ambazo zinapitishwa na bunge,
Sawa sawa. Ni sheria zote ambazo zinapitishwa na bunge. Tufahamu hii kamati.
zile ambazo zinatoa sasa kipengele cha Mheshimiwa Jaji Mkuu kuweza kutengeneza kanuni.
Mpaka itoe hiyo nafasi eh? Kuna nyingine ambazo hazipitii huko.
Kabisa kabisa. Kuna zingine unakuta hazina nani.
Sawa sawa, tutakuja kuangalia huko ni sheria za namna gani ambazo lazima zipite katika kwa hiyo kwenye hii kamati na kwenye ofisi ya Jaji Mkuu.
Yes. Mimi
Lakini tuifahamu hii kamati. Wewe upo pale ni katibu mwenza katika hiyo kamati, umeona eh?
ni katibu mwenza kabisa.
Lakini umezungumzia kuna mwenyekiti. Nilifikiri mwanzoni mwenyekiti ni jaji mkuu, kumbe sio yeye.
Hapana. Hapana.
Hii kamati inaundwa na kina nani? Hawa wajumbe ni akina nani? Wanatokea maeneo yapi?
Hawa wajumbe ndio maana nikasema kwamba hata ile iliyokuwa imeteuliwa mwaka 2013 Julai, Mheshimiwa Jaji Mkuu alikuwa ni mmoja wa wajumbe, lakini ile mwenyekiti alikuwa Mheshimiwa Jaji Edward Lutakangwa ambaye sasa hivi ameshastaafu.
Ndio.
Na baadaye mwaka 2016 17, mwaka 2017 alikuwa Mheshimiwa Musa Kipenka mwenyekiti ambaye sasa hivi amestaafu, na katibu alikuwa Mheshimiwa Jaji Kayoza sasa hivi ambaye ni mjaji mfawidhi Mwanza.
Sawa sawa, ndio.
Sasa hivi Mheshimiwa mwenyekiti ni Mheshimiwa Jaji wa Mahakama ya Rufani Rehema Mkuye ndio mwenyekiti, lakini pia kuna
Mheshimiwa Rehema. Sawa sawa.
mwenyekiti msaidizi ambaye ni Mheshimiwa Jaji Mwambegele, Jacobs Mwambegele, na kuna Mheshimiwa Jaji Kwaliko, Mheshimiwa Jaji Mwanaisha Kwaliko, kuna Mwandambo, Lugano Mwandambo, alafu pia kuna Dr. John Utamwa, au ni wajumbe, ni majaji.
Au ni wajumbe?
Na pia kuna Mheshimiwa Jaji Dr. Juliana Masabo, au ni wajumbe 6, lakini imeundwa na secretariat ya makatibu wawili.
Ndio. Ndio.
Kuna katibu anaitwa Mheshimiwa Desdery Kamugisha ambaye ni msajili na ni mkurugenzi katika kurugenzi ya mashauri. Na pia na mimi ambaye niko katika maktaba na ni hakimu mwandamizi, mimi ni katibu mwenza.
Wewe ni katibu mwenza.
Lakini pia tuna secretariat ya mahakimu wakazi waandamizi wawili, ambapo mmoja ni mkurugenzi msaidizi wa kurugenzi ya mashauri Mheshimiwa Hawa Munguruta na Daudi Kinywafu.
Sawa sawa. Nani anaiteua hii kamati?
Anayeteua ni Mheshimiwa Jaji Mkuu.
Mwenyewe jaji mkuu ndo anaiteua.
Kabisa kabisa.
Sawa sawa. Kwa kuangalia naona sura nyingi ambazo zinatajwa hapo ni majaji.
Ni majaji. Lakini sasa katika kufanya kazi zake, kwa mfano kamati ikishapata assignment kutoka kwa Mheshimiwa Jaji Mkuu, Mheshimiwa Mwenyekiti anaishusha kwenye secretariat, ambayo hii secretariat sasa ni sehemu ya kamati, lakini hii secretariat bado inaangaliwa na msajili mkuu, Mheshimiwa Msajili Mkuu Wilbert Chuma.
Ni sehemu ya kamati.
Na pia kamati pia kwa sababu lazima iendeshe shughuli zake, Mheshimiwa Mtendaji Mkuu Profesa Olesande Gabriel, yule Elisante Gabriel, yeye ana support.
El Gabriel, ndio. Ndio.
Kwa hiyo wale watendaji wakuu wote ambao wamekuja kuanzia mwaka 2010 akiwepo pia na Mheshimiwa Hussein Katanga ambaye ni katibu mkuu kiongozi sasa hivi, pamoja na Kabunduguru, Mathias Kabunduguru ambaye amestaafu, wote walikuwa pia wana support nani kamati, kwa sababu lazima ikae kwenye vikao, lazima iendeleze shughuli zake, lazima kutakuwa kuna masuala ya stationery na vitu vingine. Kwa hivyo Mheshimiwa Jaji Mkuu yeye huwa anatoa maelekezo. Kwa hiyo ile kamati ikishapata yale maelekezo, ikishuka kwenye secretariat, secretariat inashirikiana na wakili mkuu wa serikali kupata timu ya baadhi ya wajumbe kuja kushirikiana nao wakati wa kutengeneza rasimu. Na pia tunashirikisha mawakili wa kujitegemea na wadau wengine. Inategemea na eneo. Kwa mfano kama ni kanuni za kuhusu watoto, tutashirikisha mpaka na ustawi wa jamii waone kwamba hichi tunachokuja nacho je kitafaa.
Kwa hiyo itashuka mpaka chini huko. Sio kama mtabaki nayo wenyewe pale kamati kwa matakwa yenu mtaipitisha.
Kabisa kabisa. Hapana. Stakeholders wote hapana. Ya lazima stakeholders wote wapitishwe katika kuona taratibu hizo ambazo zinakuja za mahakama kutokana na sheria fulani, kama ni taratibu rafiki za kukimbiza mashauri.
Sawa sawa, tafahamu zaidi hapo. Lakini mtazamaji wa ITV, karibu sana. Hii ni ITV Super Brand Afrika Mashariki. Mimi ni Abdullah Kurwa, tuko hapa na Mheshimiwa Kifungu Mrisho, hakimu mwandamizi na kaimu mkuu wa maktaba Mahakama ya Tanzania, lakini pia ni katibu mwenza wa kamati ile ya kanuni, ambayo leo tunajadili hapa uboreshaji wa taratibu za mahakama kupitia kanuni za mahakama zinazoandaliwa na Jaji Mkuu. Tunajadili leo hapa katika Sema na Mahakama Tanzania, ndivyo tunasema katika namna hiyo leo hii, siku hii hapa tukiwa ni Sema na Mahakama Tanzania. Kumbuka pia mtazamaji wetu unapata nafasi ya kupiga simu muda huu. Unaweza ukawa una swali. Maswali ni mengi kuhusiana na mahakama, maswali ni mengi kuhusiana na masuala ya kisheria. Chukua hii namba sasa hivi, ipige muda huu hapa ambao umepewa hapa ITV 0752 500 400, 0752 500 400, 0752 500 400. Piga simu hiyo kwa yale maswali yako ambayo unayo binafsi, basi piga hapo, waambie kwamba mimi nimeambiwa nipige hapa, nitapewa Msaada wa kisheria, nitapewa changamoto, nitapewa utaratibu wa ile changamoto ambayo inasumbua, pengine ni ya kimahakama, pengine tu ni unataka kufahamu masuala ya kisheria, piga simu hapa, lakini baadaye tutakuja kuruhusu upige hapa katika kipindi hiki cha Sema na Mahakama Tanzania. Umetuambia mheshimiwa kwamba kuna sheria ambazo zinapitishwa katika hii kamati, zinapitishwa zikitokea kule bungeni, lakini kuna sheria ambazo hazipiti. Hizi ambazo zinapita ni za aina gani?
Sisi hatuna shida. Unajua sisi kamati ya kanuni kazi yake kwanza, wakati sheria imetungwa, kwanza wakati ule mswada unakuja, tunaangalia ule mswada una eneo lolote lile ambao Mheshimiwa Jaji Mkuu anatakiwa kutengeneza kanuni, tunaangalia.
Ndio.
Lakini pia wakati inakwenda bungeni, tunakuwa tayari tuko aware kwamba sheria hii tayari ina eneo ambalo Mheshimiwa Jaji Mkuu anatakiwa kutengeneza kanuni. Kwa hivyo sasa sio sheria zote,
Kabla hajakwenda bungeni pia mnaiangalia.
kwa sababu tunakuwa tunaletewa mswada wa kutoa maoni, lazima kabisa, kwa sababu ule mswada huwa unasambazwa kwa ajili ya kutoa maoni.
Kwenye hii kamati. Oh.
Kwa hivyo na sisi tukishapata tunauangalia. Lakini sasa tukishauangalia sisi eneo letu kubwa au eneo la kamati ya kanuni kubwa ni kuchangia tu kwenye swala la kutengeneza sheria, lakini kwenye swala la kanuni kamati ina take over, inachukua yenyewe kutengeneza ile, kwa sababu maeneo ya kutengeneza kanuni yapo mengi. Kuna sheria nyingine anatengeneza kanuni waziri, Mheshimiwa waziri peke yake, au unakuta hata waziri wa viwanda.
Ndio. Waziri wa Katiba na Sheria. Kama waziri nani?
Kuna maeneo ambapo anaweza yes kabisa. Kuna maeneo ambapo anaweza akaambiwa, akaoneshwa kwamba anatakiwa aje kutegemea na sheria na eneo lile.
Kutegemea na sheria yani. Ndio.
Kwa mfano sheria ya wanyama wanashirikishwa watu wa kule kabisa, lazima washirikishwe.
Watu wa Wizara ya Maliasili na Utalii.
Kwa hivyo sasa sisi tunaangalia zile ambazo Mheshimiwa Jaji Mkuu anatakiwa kuleta kuandaa kanuni za eneo hilo, ili sasa ikitoka ile sheria isije ikaacha kutumika kwa sababu kanuni fulani hazijatoka. Kwa mfano sasa hivi kuna sheria ambayo kuna sheria ya mawakili ambayo inahitaji mawakili kwenda mpaka mahakama ya mwanzo. Pale Mheshimiwa Jaji Mkuu ana eneo la kutengeneza kanuni, kwa sababu unaangalia mawakili walikuwa hawaendi mahakama ya mwanzo. Mahakama ya mwanzo ndio ina asilimia kubwa, asilimia nyingi sana ya kesi ambazo ziko mahakamani, almost 70%, yani asilimia 70 ya kesi ambazo ziko mahakamani.
Ndio.
Kwa hivyo sasa unaangalia sasa mawakili wakienda pale, akienda siku moja afu akasema kwamba anaahirisha ile kesi, zile kesi zitaendelea kukaa. Kwa hiyo Mheshimiwa Jaji Mkuu na pia kushirikisha wadau, anaangalia sasa hapa mtengeneze kanuni ambazo zitakuwa rafiki, kwa maana kwamba kesi zisije baadaye zikawa zinagoma. Kwa mfano sasa hivi kwenye mahakama ya mwanzo, wewe Abdalla Kulwa unaweza ukaenda leo, ukaenda tu ofisi ya serikali za mitaa, ukasema mimi nataka kwenda kushtaki, ukafika pale ukapewa fomu. Mwaka 2017 mahakama ilitoa forms, tulipitia kamati ya kanuni hii, fomu ambazo ni rahisi za wewe kitu gani ambacho unadai. Basi ukifika pale unajaza fomu, unaweza ukasikilizwa. Sawa. Sasa akija wakili anaweza kuja pia, kwa sababu mawakili ni mawakili wasomi, wana uwezo mkubwa wa kuona mambo.
Ndio.
Sasa anaweza akafika pale hoja zikawa ni nyingi zaidi. Sasa Mheshimiwa Jaji Mkuu na kamati ile imekaa na kamati yetu imekaa chini na kuangalia kwamba ni namna gani zile taratibu ziwepo na tufike katika hatua gani. Lakini unaweza ukaona pia mwaka huu sheria imetoka ya kwamba kuwe na Kiswahili katika taratibu za mahakama, kitumike Kiswahili. Lakini kwa hiyo hapo na yenyewe ikataka kanuni za Mheshimiwa Jaji Mkuu. Kwa hivyo sasa hapo sisi ndo tunaangalia sheria fulani ikitokea, ambazo sina shida kuzitaja kwa sababu zipo zote hapa ni nyingi. Sheria fulani ikiwa imeshatoka bungeni inamtaka Mheshimiwa Jaji Mkuu, basi tunaangalia. Lakini kamati haifanyi kazi hiyo tu, haifanyi kazi hiyo peke yake. Ina kazi zingine kama vile za kuandaa miongozo ya Mheshimiwa Jaji Mkuu, sisi tunaziita circulars, pamoja na directions za Mheshimiwa Jaji Mkuu. Lakini pia hiyo miongozo inasaidia sana. Kwa mfano kuna mwongozo wa tunaziita execution guidelines wa zile tuzo.
Ndio.
Mtu ameshapata tuzo anataka sasa apate ile zawadi, ile nani yake, ile yale matunda yake. Kwa hivyo sisi ili ziende vizuri na zikimbie na kutengeneza ile muda fulani kwamba hii iende katika muda huu na ikamilike, Mheshimiwa Jaji Mkuu anakuja na guidelines au anakuja na kanuni.
Sawa sawa.
Na kuna maeneo mengine, kwa mfano mwongozo wa usimamizi wa mashauri.
Kuna mambo mengine, mwongozo wa adhabu, lakini pia kuna mwongozo wa mtu kupata dhamana. Unakuta ile guideline ambayo imetengenezwa kupitia kamati ya Mheshimiwa Jaji Mkuu inasaidia sana.
Sasa kuna zile sheria ambazo zinapitishwa na bunge. Sasa tunajua sisi huku wananchi hatufahamu kama ilipitishwa kwenye kamati au haikupitishwa, hatufahamu kwa sababu kuna mambo ambayo labda yanafanyika, sio kila jambo unaweza ukapata taarifa kama imepitishwa huku. Utaratibu ni mrefu ambao umeuliza pale, zimepitishwa lakini baadaye zikaja zikarekebishwa. Umeona, kulingana labda na mapokeo katika jamii, kulingana labda ikaonekana hii sheria mbona kama inaumiza sana katika namna fulani, hebu tuirekebishe. Marekebisho yale kabla hayajafanyika, kama ile sheria ilipitishwa katika ile kamati na jaji mkuu pia vile vile aliitazama, kabla haijarekebishwa kule bungeni, huwa mnashirikishwa pia?
Marekebisho ya sheria yoyote yale huwa yanaanza na taratibu zile ambazo zinafahamika kule za wakili mkuu wa serikali. Sasa yakishafikia hatua ya kutaka kujadiliwa, huwa unatoka mswada. Huwa unatoka mswada, wanaita bill, ile ambayo inatakiwa ijadiliwe bungeni. Kwa sasa zile huwa tunaweza kusambaziwa. Lakini kazi kubwa ya kamati ya kanuni hii ya Mheshimiwa Jaji Mkuu katika sheria ni kutoa maoni tu, sio kutengeneza zile sheria. Kazi kubwa ya kutengeneza sheria iko bungeni
Na ndio maana nikasema mnapitishiwa, lakini kabla haijarekebishwa, kwa sababu kuna zingine ambazo tunaona zimetokea afu zimekuwa ghafla na zinarekebishwa. Sasa mchakato huu wa nyie hata kutoa maoni pia mnashirikishwa?
kabisa, kwa sababu ndio maana nasema kwamba kabla ya sheria haijatoka huwa unatoka mswada na huwa unatolewa muda wa kuweza kujadili ule mswada na kupeleka maoni kupitia kamati za bunge hizo za maoni na mambo mengine.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Lakini sisi kazi yetu kubwa ni kupeleka yale maoni. Sasa maoni yako unaweza ukayafikisha bungeni yakakubalika au yasikubalike.
Hawezi kubaliki.
Lakini nafasi ya kamati ya kanuni kuwa inashiriki katika hilo ipo kabisa kabisa.
Sawa sawa. Kwa hiyo wakati mwingine hatutakiwi kulilaumu bunge peke yake, inabidi tuwaambie kamati pia, hamkuliona hili jambo halijakaa sawa.
Na nikwambie tu kitu kimoja Bwana Abdalla Kulwa, mahakama na jinsi Mheshimiwa Jaji Mkuu alivyoweka vizuri hii kamati, hata Mheshimiwa Jaji mwenyewe, Mheshimiwa Jaji wa Mahakama ya Rufani au Mheshimiwa Jaji wa Mahakama Kuu anaweza akatoa maamuzi akisema kwamba eneo fulani la sheria analiona haliko sawa, basi anaiomba kamati ya kanuni ya Mheshimiwa Jaji Mkuu ili angalie yale maamuzi.
Eh, ndio. Mm. Ndio.
Sisi tunayapitia, tunayasoma, tukikuta maamuzi yana mapendekezo hayo tunaifikishia kamati.
Mm.
Na Mheshimiwa Jaji Mkuu mwenyewe anabariki, anafikishia kamati, anaielekeza kwamba jamani, angalieni hapa. Kwa mfano naweza nikakupa mimi mfano mmoja.
Ndio.
Mwaka elfu mbili na kuanzia mwaka 2014 na kurudi nyuma, kulikuwa kuna shida moja kwenye masuala ya hivi viapo kuhusu kuwe na jina. Kuna sehemu ambayo inaitwa jurati iko chini pale ya kusaini, kuwe na jina au kusiwe na jina. Sasa makesi mengi, au kuwe kuna cheo tu peke yake au sahihi tu peke yake, yani kwamba wakili aweke tu sahihi, asiweke, yani aweke tu sahihi.
Au kwa kuna cheo. Kama ni katibu. Sawa sawa. Mm.
Sasa maamuzi mengine akawa anasema kuweka tu sahihi hapana, kwa sababu sheria yenyewe inasema kwamba kuwe kuna jina, kuna tarehe na sahihi yenyewe. Sasa wale wote walikuwa wanaweka tu sahihi peke yake, mashauri yao yakawa yanatupwa sana. Kwa sasa ndio Mheshimiwa Jaji Mkuu akaja na maelekezo, yakafanyika marekebisho na kanuni zile zikawekwa vizuri.
Mm.
Lakini pia unaweza ukaangalia katika swala la masuala ya kusimamisha tuzo mahakama ya rufani, stay of execution tunaita.
Mm.
Katika kanuni ya 11 kulikuwa kuna tatizo moja kwamba walikuwa waheshimiwa majaji lazima wasikilize watatu, na ikawa wadau au hawa stakeholders au mtu mwenye kesi anaweza tu akaleta pale rufaa yake, alafu anatulia analeta na yale maombi ili akae asubiri lile jopo.
Mm.
Lakini baadaye Jaji Mkuu akatoa maelekezo, kamati ya kanuni ikakaa, anaweza akasikiliza sasa hivi Mheshimiwa Jaji mmoja na kwa hati ya dharura. Kwa kuna mambo mengi ukiangalia kwenye hizi masuala ya shughuli na kesi za madai, kuna mabadiliko mengi yamefanyika ya kutumia mpaka unaweza ukatumia sasa hizi TEHAMA. Ukasajili shauri lako kutumia TEHAMA. Ukiangalia na sheria ile ya kusajili, kanuni zile za kusajili mashauri za mwaka 2018 zimekuja kwa sababu zimetengenezwa na kamati hii hii ya kanuni. Kwa hiyo wakili anaweza akakaa hapa akasajili nani yake, kesi yake, lakini shauri lake, lakini amekaa hapa na akaweza akaona mtiririko na akapata taarifa kutoka mahakamani. Kwa kuna mambo mengi yameshafanyika kupitia kamati ya kanuni.
Tunaweza tukafahamu baadhi ya maboresho ambayo imefanya kama kamati?
Ni mengi.
Machache. Ukiachilia mbali ambayo uko unayazungumza kwamba ya hivi karibuni ambayo tunayasikia, unaona umetuambia hapa, lakini kuna maboresho ambayo sasa hivi yanatumika, yanafanyika, tunaona, labda hatujui kama alipita katika hii kamati. Machache yake.
Kwa mfano mwaka 2014 kuna mambo yalifanyika.
Ndio.
Kuna kanuni zilikuja ambazo zinaitwa kanuni za desturi na mwenendo wa utekelezaji wa haki za msingi na wajibu za mwaka 2014. Hizi kanuni hizi zililetwa na sheria ya mwaka 1994, lakini zilikuwa hazijatengenezwa. Na ikawa ni shida sana watu kutafuta haki zao kupitia kanuni ambazo hazipo. Kwa hiyo Mheshimiwa Jaji Mkuu alivyoelekeza kwamba kamati hii ije na hizi kanuni, baadaye sasa kumekuwa kuna makesi ambao watu wanakuja wanapata haki zao kwa sababu kanuni zimeshaelekeza.
Ndio.
Kanuni uzuri wake inakueleza, inakuambia bana, wewe utaleta shauri lako hivi, shauri lako wewe utamjibu mwenzako hivi, litapangwa hivi, utasikilizwa katika utaratibu hivi, maamuzi yatatolewa katika utaratibu fulani, na mpaka wewe utaratibu wako wa kuweza kwenda na haki zingine, kanuni zile zinaelekeza.
Ndio. Sawa.
Kwa hivyo sasa, bila kanuni zile za kuonesha namna gani mtu anaweza akasajili shauri lake, na sheria tu ipo, ile sheria inakuwa tu iko pale, inakuwa tu ipo tu, naweza nikasema iko redundant.
Sawa sawa.
Yes.
Sasa ulizungumzia kuhusiana na swala zima la ushirikishwaji wa wadau, na ukasema wadau wanashirikishwa, ukatolea mfano masuala hata kama yanahusiana na masuala hata ya hali ya ustawi wa jamii, labda watoto, itashushwa mpaka kwa wadau. Wadau wana nguvu gani katika hili swala? Wanashirikishwa tu. Unajua kushirikishwa, mheshimiwa, ni jambo moja, lakini wewe unashirikishwa, yale ambayo unayatoa mapendekezo kupitishwa, hilo ni jambo lingine, kwa sababu kuna watu wengi wanashirikishwa mambo, lakini unashirikishwa, umeenda tu pale kusikiliza na ukatoa maoni, lakini tayari kuna maoni ambayo wakubwa kamati mshakaa na mmeshaamua tayari, mnafuata tu protokali. Una nafasi gani? Yaani ushirikishwaji unakuwa una maana?
Kwa mfano naweza nikatoa maoni mwaka 2021 mahakama ilikuja na kanuni za namna ya kuweza kufanya kurekodi au kuchukua taarifa za kwenye kesi au kuangalia ni namna gani inaweza ikasikiliza mheshimiwa hakimu yuko hapa au jaji yuko hapa, akawasikiliza wafungwa magereza.
Ndio.
Sawa, akawasikiliza wafungwa magereza. Anakaa hapa, anaweza akaendelea na shauri magereza. Sasa hiyo inasaidia sana kwa sababu kabla ya kuendana na hizo kanuni na kuzimaliza, ni lazima kwanza uwashirikishe watu wenyewe wa magereza. Uone je, wana uwezo, inakuwaje? Je, watu wenyewe wanaweza wakakubaliana na hilo? Kwa hiyo imesaidia sana kwa sababu unaweza ukawa hapa na uko mbali bado ukaendelea kusikilizwa.
Ndio.
Zinaitwa kwa Kiingereza zinaitwa the Judicature and Application of Laws, Remote Proceedings and Electronic Recording Rules.
Ndio.
Ni muhimu sana kwa sababu na ndio utakavyoona kwamba ni jinsi gani ambavyo mahakama imeona kwamba ni vyema kwenda na mambo mengi.
Sawa sawa. Karibu sana kama ndio kwanza unajiunga nasi, hii ni Sema na Mahakama Tanzania. Mimi ni Abdallah Kurwa. Tuko hapa leo katika Sema na Mahakama Tanzania kuangalia mambo muhimu sana yale ambayo yanaendelea pale mahakama, lakini pia yanaendelea katika jamii yetu ya Kitanzania. Mambo gani ambayo yapo ni kwa mujibu wa sheria na mahakama inahusika vipi, na wewe Mtanzania pia unashirikishwa kwa namna gani? Yote tukiketi hapa tunakufahamisha wewe Mtanzania ambao unaitazama ITV Superbrand Afrika Mashariki, na leo tunajadili kuhusiana na swala zima la uboreshaji wa taratibu Za mahakama kupitia kanuni za mahakama zinazoandaliwa na Jaji Mkuu. Ndio ambalo tumeketi nalo hapa katika kutaarifu wewe mtazamaji wetu. Kama ambavyo tumekwambia, hii ni haki yako ya msingi kabisa. Tuko hapa na Mheshimiwa Kifungu Mrisho ambaye ni hakimu mkazi mwandamizi na kaimu mkuu wa maktaba Mahakama ya Tanzania, lakini vile vile ni katibu mwenza wa kamati ile ya kanuni ambayo inafanya sasa hayo maboresho ya mahakama kupitia kanuni. Unajua kama ambavyo tumekuelezea pale mwanzoni kabisa, miongoni mwa vitu ambavyo nilitaka kufahamu vizuri kuhusiana na kamati, lakini pia namna ambavyo hizi taratibu za kimahakama na uboreshwaji wa hizo kanuni inavyokifanya, nataka nifahamu pamoja na hayo yote ambayo umetuambia, changamoto hasa ambayo mnakutana nayo kama kamati katika uandaaji wa hizi kanuni, katika maboresho ya hizi kanuni, katika kutoa maoni katika hizi kanuni, ni changamoto gani hasa?
Changamoto tunazozipata kwanza, pale ambapo tunakuwa tumeshasambaza sasa hizi kanuni kwa wadau, ni wadau wachache wanaoleta maoni, sio wote.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo hiyo ni changamoto. Na wakati mwingine tunakaa sasa, inabidi sasa kuangalia wale ambao wanaweza wakayaleta kweli kweli. Kwa mfano unaweza ukakaa ukasema sasa pale chama cha mawakili labda tumshirikishe rais wa mawakili kuona kwamba ni nani nani wanaweza wakatuletea maoni, kwa sababu unaweza ukatoa watu wakasambaza kwenye WhatsApp, wanaangalia tu wanajadili huko, lakini maoni yao yale hayaji moja kwa moja.
Ndio. Na maoni yenu yanasikilizwa na Bunge?
Hapana, sisi hizi ni kanuni.
Kuna yale ambayo mmesema mnapewa tu kama maoni yenyewe mchangie kama kamati.
Sisi kama kamati yanapelekwa bungeni, yanasikilizwa, yanapitishwa wakati mwingine kabisa.
Yanasikilizwa, yanapitishwa, mnayaona? Oh.
Lakini sasa mimi ninachosema ni wadau, wakati sisi tumeziandaa kanuni tunawapelekea wadau.
Ndio.
Kuna wengine wanaleta, wengine hawaleti, lakini wale ambao wanaleta maoni yale huwa tunayachukua na kuyazingatia katika kila kipengele ambacho mdau ameweza kutoa maoni yake
Sawa sawa, mtazamaji, karibu sana. Kama una ndo kwanza unajiunga nasi, bila shaka unahitaji muda huu kupiga simu, na nikutajie tu ile nambari ya simu kama ndo kwa mara ya kwanza leo unajiunga nasi hapa katika Sema na Mahakama Tanzania. Nambari ya kupiga simu hapa ni 0767444701, 0767444701 ndio sehemu sahihi kabisa wewe kupiga simu hapa katika Sema na Mahakama Tanzania. Una swali kuhusiana na haya ambayo tunayazungumza, basi nikukaribishe vizuri, kwa sababu hapa ndio sehemu sahihi ya wewe kuuliza maswali yako kuhusiana na kile ambacho tunazungumza hapa. 0767444701. Ukitazama pembeni hapo katika skrini yako utaziona hizo namba. Chukua, piga simu. Kama kuna ndugu yako ambaye unadhani hii mada moja kwa moja inamhusu, mwambie afungulie ITV kwa sasa, na kama kashafungulia mwambie basi ndio jukumu sasa la kwake yeye kupiga simu hapa ili kupata yale ambayo anahitaji kuyafahamu vizuri. Kuna moja kati ya vitu ambavyo tulivisikia ambavyo vinahusiana na masuala ya Kiswahili, kanuni zile za Kiswahili, maboresho ya mahakama kule, hukumu pia kwa Kiswahili na mambo mengine ambayo yanahusiana na lugha yetu ya Kiswahili. Kamati bila shaka mmepata na imepita kwenu kule.
kabisa.
Nini ambacho kinaendelea kwa sasa?
Kilichofanyika ni Mheshimiwa Jaji Mkuu kuja na kuielekeza kamati ya kanuni kuja na kanuni za namna gani Kiswahili kitumike mahakamani, na zishatoka.
Ndio?
Ni kanuni, ni gazeti namba 66 za mwaka 2022. Lakini pia kanuni zote hizi ambazo tumezitengeneza na ambazo tunaendelea kuzitengeneza sasa hivi ni tunazitoa kwa Kiswahili. Kwa tunakuwa na rasimu ya Kiswahili kwa sababu hii ni kuwezesha mtu ambaye hafahamu Kiingereza kuweza kufikia mahakama kirahisi na kuweza kujua zile kanuni kwa kusoma yeye mwenyewe na kuelewa. Kwa mfano mwaka 2020 kabla ya uchaguzi, zile kanuni za uchaguzi za sheria ya uchaguzi za taifa zilitengenezwa kwa Kiswahili kwa kupitia Mheshimiwa Jaji Mkuu.
Ndio. Oh.
Lakini pia zile za mashauri ya uchaguzi wa serikali za mitaa zilitengenezwa na kamati hii hii kupitia maelekezo ya Mheshimiwa Jaji Mkuu, ili mtu yoyote ambaye yuko kwenye uchaguzi aweze kujua utaratibu wa kwenda mahakamani.
Ndio.
Kama ni uchaguzi wa serikali za mitaa au wa serikali kuu, ajue kwamba anapita namna gani na anakwendaje ili kuweza kufikia haki yake. Lakini kingine, kuna kanuni za mahakama zile za ada za mahakama ambazo ni ada ya mahakamani, sisi tunaziita court fees.
Ndio.
Zilikuwepo Kiingereza lakini zimeshapelekwa katika namna ya Kiswahili. Na kuna zile form zile za mienendo ya mashauri ya madai za mahakama ya mwanzo na jinai na zenyewe zimetengenezwa.
Utaendelea mheshimiwa kuniambia kuhusiana na hizo kanuni ambazo zimepitishwa. Tumsikilize Rose. Rose, karibu sana kutokea Dar es Salaam.
Asante. Mi nilikuwa nina shida na nina tatizo
Ndio.
lakini sasa nilikuwa sijui nianzie wapi.
Karibu sana, unaanzia hapa. Karibu sana.
Tatizo langu ni kwamba nilikuwa nimeolewa na mme wangu, tunaishi naye. Halo.
Nakupata vizuri Rose, karibu.
Sasa tumepata watoto wawili, tumefunga ndoa vizuri ya kanisani, lakini sasa hivi yeye ameenda ameoa mwingine, nikaondoka tu kimya kimya, kaenda kaoa tena ndoa nyingine. Sasa hapo nilikuwa sijui nianzie wapi kisheria.
Sawa sawa, shukrani sana Rose kutokea Dar es Salaam. Kuna swali nyingine?
Hapana, ni hilo tu.
Basi endelea kutazama ITV utapata ufafanuzi. Asante sana mtazamaji wa ITV, karibu sana hapa katika Sema na Mahakama Tanzania. Karibu hapa tukiwa tunajadili katika hili la uboreshaji wa taratibu za mahakama kupitia kanuni za mahakama zinazoandaliwa na Jaji Mkuu. Hilo ndo ambalo tunajadili hapa, lakini nambari ya kupiga simu ni kupitia 0767444701, 0767444701 ndio sehemu sahihi kabisa ya kupiga simu hapa ili twende vizuri kabisa na wewe. Kabla mheshimiwa hajajibu swali la mtazamaji wetu, ulikuwa unaendelea kutaja zile maboresho ambayo ameyafanya katika zile kanuni mbalimbali zinazohusiana na masuala ya Kiswahili.
Kabisa kabisa.
Karibu.
Kwa mfano hata kanuni za masuala ya makosa ya hujumu uchumi, rushwa na hujumu uchumi, na zenyewe zimeshatengenezwa na kamati ya kanuni ili mtu ambaye ameshtakiwa basi aweze kuona namna gani anaweza akaona zile taratibu kwa kutumia lugha rahisi.
Ndio. Ndio.
Lakini pia kuna kanuni za desturi na mwenendo wa utekelezaji wa haki za msingi, zile ambazo nilizisema ni za muda mrefu, mwaka 2014 kwa sheria ambayo ilikuwa ni ya mwaka 1995. Sasa zile pia zimesharahisishwa Kiswahili, lakini kanuni pia za mahakama ya rufani, mahakama ya juu kabisa, na zenyewe pia zitakuwepo za Kiswahili na pia zitakuwepo za Kiingereza. Kwa hiyo kamati ya kanuni imekuwa inatumika sana kurahisisha taratibu, kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna taratibu rahisi za mdau yoyote au mdaiwa mdawa kuja mahakamani kirahisi. Na pale ambapo taratibu zinakuwa ngumu na zinaonekana kupitia labda tume ya kurekebisha sheria au kupitia wadau wote wanaoandika.
Sawa sawa, samahani tena mheshimiwa, naomba nikukatishe. Tumsikilize mtazamaji wetu Samuel kutokea Arusha. Karibu sana Samuel.
Halo.
Karibu sana. Pole sana Samuel kutokea Arusha, lakini kumbuka mtazamaji wetu, nafasi ya kupiga simu unayo hapo. Ukipiga simu zungumza tu, utapokea simu yako hapa na wewe zungumza. Bila shaka umepiga simu hapa na unahitaji ufafanuzi kulingana na kile ambacho unakihitaji. Nambari ya kupiga simu ni 0767444701. Hii ni Sema na Mahakama Tanzania. Tuko hapa na Mheshimiwa Kifungo Mrisho, hakimu mkazi mwandamizi na kaimu mkuu wa maktaba ya mahakama ya Tanzania, lakini pia ni katibu mwenza wa ile kamati ambayo kama unatufuatilia vizuri tumekuwa tukiitaja mara nyingi hapa. Ndio, karibu sana mheshimiwa.
Mimi nafikiri nilikuwa namalizia kuhusu kamati hizi kanuni kubadilishwa kuwekwa katika Kiswahili na lugha rahisi.
Ndio. Kiswahili. Ndio.
Kwa hivyo ambacho nilichokuwa nasema ni kwamba mahakama imekuwa ikizingatia maoni yoyote yale ambayo kuna shida kidogo ya taratibu zile za mahakama, basi Mheshimiwa Jaji Mkuu anatoa maelekezo kwenye kamati hii na kuzingatia yale maoni ambayo yanaletwa mahakamani ili kuwe kuna urahisi wa taratibu za mtu yoyote kuweza kufikia haki yake.
Sawa sawa. Kuna swali hapa kabla tujaendelea vizuri katika mada yetu. Kuna swali aliuliza mtazamaji wetu hapa anaitwa Rose. Hapa hapa Dar es Salaam. Umelisikia vizuri bila shaka.
Nimelisikia vizuri.
Nilikuwa nataka
Rosie anasema alikuwa ameolewa na mume wake na alikuwa anaishi naye wakapata watoto wawili, na anasema kwamba mume wake amefunga ndoa sehemu nyingine.
Ndio.
Na ndoa yake ilikuwa ni ya kanisani.
Ndio.
Sasa Rosie inategemea yuko wapi. Unajua yuko Dar es Salaam.
Yuko Dar hapa nasema.
Sasa inategemea yuko katika wilaya gani, katika maeneo gani.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano angekuwa eneo la Sinza, angeenda kabla ya kwenda mahakama mwanzo Sinza, angeweza kutembelea ustawi wa jamii. Nafikiri hata wilaya ya Kinondoni, kama ndio ambayo iko pamoja na Sinza. Kwa mfano tuseme Temeke, anaweza kaenda ustawi wa jamii Temeke pale akaweza kuweza kupeleka kwanza swala lake kabla ya kwenda mahakamani.
Ndio.
Kuna utaratibu wa kuweza mume wake kutafutwa, akaitwa, na pengine Rosie aseme, aoneshe Kama kweli yule mwanaume ameoa au na yeye amemuoa, na pale huwa kuna usuluhishi unafanyika, ikishindikana wanakwenda mahakamani na mahakama iko wazi.
Alimuoa. Ameoa tena. Ndio. Kwa utaratibu ni upi?
Na ndio maana nilisema samani,
Akiwa sehemu yote hapa Dar es Salaam, utaratibu ni upi? Hebu tueleze tu ule utaratibu.
utaratibu ambao ni kwenda kwanza kutafuta eneo la karibu, ofisi ya ustawi wa jamii, anaweza akaenda kabisa ili aweze kupata maelekezo mazuri, kwa sababu kwenda mahakamani moja kwa moja.
Afisa ustawi wa jamii. Naomba tu tuweke nukta hapo kwa Rose, tarejea. Tumsikilize Edmund. Edmund kutokea Yombo, karibu sana.
Samahani kiongozi, kwa nauliza hizi sheria za mahakama hizi, sisi kama mimi nina kesi ambayo imekaa miaka 30 sasa hivi.
Ndio. Swali.
Asante. Nasemaje?
Ndio.
Kuna kesi yetu ambayo ilikuwa ya tuzo, tumeshinda tuna miaka kama 30, lakini kesi haiishi mpaka sasa hivi. Hao wanasema kwamba wanashughulikia haki, wanashughulikia vipi hizo haki?
Kesi ambayo iko inahusiana na masuala ya tuzo. Umemuelewa mheshimiwa au una swali kwake?
Nimempata kabisa Bwana Edmund.
Edmund, utapata ufafanuzi basi kutoka kwa mheshimiwa hapa.
Sasa nashukuru.
Shukrani sana. Endelea kutazama ITV. Kumbuka na mtazamaji wetu, nafasi unayo ya kupiga simu hapa kupitia 0767444701. Ukitazama katika skrini yako hapo namba ipo, chukua, piga simu hapa, ufafanuzi utaupata moja kwa moja kutokea hapa kwa Mheshimiwa Kifungu Mrisho, hakimu mkazi mwandamizi na kaimu mkuu wa maktaba Mahakama ya Tanzania. Karibu sana mheshimiwa. Hatujamaliza kwa Rose pale.
Nilikuwa nasema Rose anaweza kwa sababu unajua sasa hivi mahakama imeona tatizo hilo la mambo masuala ya ndoa pamoja na mirathi. Tuna kitengo kule ndoa, talaka, mirathi, kuna shida kidogo.
Ndoa, talaka, mirathi. Hapo kuna changamoto hapo. Ndio.
Sasa kuna kitengo cha haki jumuishi kule wanaita Integrated Justice Center, ni kituo cha haki jumuishi Temeke, ambayo anaweza akaenda pale akapata maelekezo. Lakini kabla ya kwenda mahakamani ni vyema aende ustawi wa jamii, kwa sababu ana watoto, sana watoto.
Kwa hiyo na watoto ndio.
Ana watoto wawili na mume wake ameondoka kaenda kuoa sehemu nyingine.
Ndio. Ndio. Ndio.
Pale akienda, kwa sababu hii ndoa yao ni ya Kikristo, ningesema kama ya Kiislamu ningesema labda aende akatafute wazee kidogo pale BAKWATA, lakini anaweza akaanza na pale ustawi wa jamii, akaanza na kanisa walilofunga ndoa, mwanaume akatafutwa, ikishindikana anaweza kwenda mahakamani, na mahakama ya mwanzo ni suluhisho.
Ndio.
Na pia hiki kituo cha haki jumuishi ambacho tunacho cha Temeke kinakimbiza sana hizi kesi, zinakwenda kwa kasi kubwa sana.
Pale Temeke. Ndio. Kwa sababu pia ili tumsaidie Rose kama yuko Temeke, kwa sababu pia kile kituo cha haki jumuishi pale pia ustawi wa jamii wapo. Kwa anaweza akaenda pale.
Wapo, anaweza akaenda pale.
Ili kumsaidia kwa urahisi, maana anaweza kaa hajui.
Anaweza akaenda pale na anaweza akawa hajui na unakuta yuko tu ndani anaumia, na kumbe haki zipo.
Kwa hiyo Rose unaweza ukaenda pale kama uko Temeke, unaweza ukaenda pale katika kile kituo cha haki jumuishi pale Temeke. Kipo kikubwa tu pale, ukifika hapo utaona.
Na hata kama yuko kokote hapa Dar es Salaam anaweza akaenda pale akapata msaada mkubwa.
Sehemu yote unaweza ukaenda pale hata sio Temeke, kama uko sehemu yote na yupo Dar es Salaam. Kwa hiyo nenda pale katika kile kituo jumuishi Temeke pale, nadhani sasa utakuwa umepata nafasi ya kuanzia, maana Rose alikuwa amesema hajui pa kuanzia. Sasa nadhani tumeshampa namna ya kuanza.
Kabisa kabisa.
Asante sana. Kwa swali jingine
Swali lingine ni kuhusu kesi imekaa miaka 30 na watu wameshapata tuzo.
ndio. Kuna mwingine hapo alitoka.
Anaitwa Edmund. Kuna mwingine alitoka Samuel.
Kabla Edmund kuna mwingine hapa. Samuel ndio.
Samuel sikumpata vizuri, lakini Edmund nimempata.
Okay. Ndio. Sawa, twende kwa Edmund, tutarejea kwa Samuel.
Sawa.
Twende kwa Edmund.
Edmund anasema miaka 30 amepata tuzo. Kuna utaratibu wa ukishapata tuzo ni mambo gani ufuate?
Anasema kesi miaka 30.
Anasema ina tuzo hiyo, ana tuzo miaka 30.
Miaka 30.
Sasa sijui Edmund sasa hivi ana umri gani yeye mwenyewe, lakini utaratibu ni kwamba ukishapata tuzo ni lazima uende ndani ya muda kwa ajili ya kuweza kupata hayo matunda.
Miaka
Lakini kama inashindikana na naona kwamba tuzo yake haipatikani na ana shida, anaweza akafika mahakamani, akaenda katika mahakama.
ndio.
Ukifika tu mahakamani, kwa mfano kwenye mahakama zote sasa hivi, akiamua hata kwenda Kinondoni, akifika pale mbele ataona tu kuna namba za kuweza kupiga na kuweza kupata msaada.
Ndio.
Kuna namba za malalamiko na kuweza kusema kabisa.
Kwa apige katika call center Edmund sasa hivi.
Call center itaweza kumsaidia kabisa na akapata maelekezo mazuri kabisa, kwa sababu mimi nikiwa hapa na hata hilo jarada lake silijui na wala si nafikiri siko katika hayo zaidi.
Na hivi nina Ndio.
Akienda mahakamani anaweza kufanikiwa.
Sawa, Edmund piga simu kupitia namba hii, chukua 0752 500 400. Edmund bila shaka unatupata vizuri sasa hivi eh? Chukua hii namba 0752 500 400. Hata Samuel pia vile vile 0752 500 400.
Ana
Piga simu ambayo umepewa hapa ITV na kesi yangu miaka 30, yote yale maelezo ambayo ulikuwa unataka kutuambia sisi, uambie pale, na ukikwama tena Jumanne nyingine piga simu hapa, alafu tutajadili vizuri. Kama jamani kapiga simu kule kakwama, ndugu yetu Edmund vipi, kuna changamoto ipi?
kabisa.
Utatuambia hapa, kwa sababu kila siku ya Jumanne tuko hapa na watu wa mahakama. Lakini kwa sasa hivi tumsikilize Prosper. Prosper kutokea Arusha, karibu sana.
Asante, asante kiongozi. Samahani
Bila samahani, karibu.
ya kesi yangu ilikuwa ni ya madai, niliondoshwa pasipo kupewa stahiki zangu.
Uliondoshwa wapi? Kazini?
Niliondoshwa kazini bila kupewa stahiki zangu.
Na stahiki kwa maana ya
Ni madai, niliondoshwa kwa malalamiko. Ilikuwa ni constructive termination.
Sawa sawa.
Wakati ni miaka 3 sasa, lakini bosi wangu hajawahi kufika mahakamani. Kama tulikuwa tunampelekea summons alikuwa anazichana.
Ah. Aise.
Baadaye hukumu ilichelewa sana kutolewa, lakini baadaye hukumu ilitoka. Mahakama iliamuru nilipwe na yule bosi wangu, lakini kile ambacho niliamriwa nilipwe nilisumbuka sana. Bosi wangu yule alikataa kulipa, hakulipa wala mahakamani hakuja. Baadaye nilienda kwenye kukaza hukumu, lakini pia bado zile nilizokuwa napewa summons yule bosi wangu hajafika.
Prosper ni mahakama gani?
Ilikuwa ni mahakama ya CMA ya Arusha.
Sema Arusha.
Ndio.
Sawa sawa. Una swali lingine mheshimiwa kwa Prosper? Prosper, upo Arusha maeneo gani?
Niko Arusha maeneo ya Sinoni.
Sinoni daraja 2.
Ndio.
Asante sana Prosper, endelea kutazama ITV utapata ufafanuzi hapa.
Asante.
Shukran sana. Mtazamaji, karibu sana. Hii ni Sema na Mahakama Tanzania. Hapa tuko na Mheshimiwa Kifungu Mrisho, hakimu mkazi mwandamizi na kaimu mkuu wa maktaba Mahakama ya Tanzania, ni katibu mwenza wa kamati ile ya kanuni. Kumbuka tu mada yetu hapa ni uboreshaji wa taratibu za mahakama kupitia kanuni za mahakama zinazoandaliwa na Mheshimiwa Jaji Mkuu, ndo ambalo tunajadili hapa kupitia ITV Tanzania. Mitandao yetu pia ipo pale kwa ajili ya wewe kutuwekea maoni yako. Ukienda pale katika YouTube account yetu kwa jina la ITV Tanzania, matangazo haya unayapata mubashara kupitia YouTube account yetu, lakini pia kupitia ukurasa wetu wa Facebook ambao vile vile unaitwa ITV Tanzania. Mheshimiwa, karibu sana. Maswali haya yanahitaji ufafanuzi kwa yale ambayo yanawezekana kujibiwa hapa, basi tuwape ufafanuzi watazamaji wetu.
Mimi nafikiri kwa swala la Prosper ambaye yuko Arusha na swala lake lilikuwa CMA, na kuna amri ya mahakama amri ya CMA imetoka na amepewa tuzo na huyu aliyekuwa anamdai hajatekeleza.
Ndio. Ndio.
Kuna taratibu za yeye mwenyewe kuweza kuzifuata pale hapo CMA na kuweza kusema kwamba kuna amri yenu imeshindwa kutekelezwa na muhusika. Basi kama amri haijatekelezwa na muhusika, yeye Prosper ataweza kupata maelekezo kwamba wafanye kitu gani, kwa sababu katika mahakama kama amri haijatekelezwa na muhusika, kuna namna nyingi sana za kuweza kuifuatilia amri hiyo kwamba itekelezwe. Na kuna wengine mpaka wanaambiwa kabisa kwamba yeye anaweza akawa ameibishia mahakama na akapata adhabu. Kwa mimi nafikiri arudi pale sehemu hii aseme, na anaweza akapewa taratibu zaidi kabisa kabisa.
Okay. Sawa sawa.
Na kama anapata shida anaweza akafika kwa in charge kabisa badala ya kuishia chini pale masijara. Kwa sababu wakati mwingine ni
Hakuna mkwamo pale ya kufika kwa wakubwa saa nyingine.
hapana, inategemea kama utakuwa unakwenda tu unaishia pale, huombi kwenda kumuona anayeweza akakupa ushauri vizuri wa kisheria, unakuwa na unakwama.
Kuna swali moja hivi tukifika katika maofisi ya watu huko, nataka hata kuonana na wewe pia, la saa nyingine nitaambiwa vipi una miadi naye?
Lakini
Swali hilo ni gumu, japokuwa ni rahisi.
ni gumu, ni gumu sana, lakini
Utaambiwa una miadi naye, na kimsingi huna miadi naye kwa sababu humjui, hakujui, huna hata namba yake, unakuwaje na miadi naye?
unajieleza kwamba mheshimiwa fulani ndo alitoa amri fulani, lakini hiyo amri haijatekelezwa, naomba nipate maelekezo zaidi. Basi. Kwa sababu kuna vitu ambavyo mimi siwezi kuvielezea hapa.
Sawa sawa. Sawa sawa. Lakini zaidi kama ambavyo umesikia Prosper, ufuate huo utaratibu, lakini pia ukiona unakwama, chukua hii namba ya mahakamani pale. Hii ni call center mahakama moja kwa moja, 0752 500 400, 0752 500 400. Hii namba ukipiga simu pale uelezee changamoto yako. Ukishajaribu sasa huu utaratibu ambao amekwambia Mheshimiwa Kifungu hapa kwamba ufuate huo utaratibu, ukikwama piga hiyo namba ya simu, ukikwama tena ukiona kipindi piga simu sema umekwama, tutajua nini la kufanya, si ndio?
Kabisa kabisa.
Kupitia Sema na Mahakama ya Tanzania hapa, mahakama iko hapa, watendaji wa mahakama tunakuletea kwa karibu kabisa kupitia runinga yako ya ITV ili pia na wewe upate yale majibu ya zile changamoto ambazo pengine wewe umekuwa nazo katika masuala mbalimbali. Tukirejea katika mada yetu ya msingi hapa, Mheshimiwa, uboreshaji wa taratibu za mahakama kupitia kanuni za mahakama zinazoandaliwa na Jaji Mkuu. Hii kamati na hayo maboresho hadi sasa hivi tunaweza tukasema yamekuwa na faida gani kwa mahakama na jamii kwa ujumla?
Yamekuwa na faida kubwa sana.
Ndio.
Kwa mfano ukiangalia taratibu zile ambazo kamati imeweza kuziweka za kuweza kukimbiza mashauri, mashauri yamekuwa yanakimbia sana na kuondoka mengi. Lakini zile sheria zote zile ambazo zilikuwa zinampa mamlaka Mheshimiwa Jaji Mkuu kutengeneza kanuni ambazo zimepitiwa na kamati ya kanuni na zilikuwa haziwezi kufanya kazi kwa sababu ya kusubiri kanuni hizo, na zenyewe tayari zimeshaendelea kuwa zinafanya kazi.
Ndio.
Kwa hivyo ni mambo mengi sana ambayo yameweza kutokea. Kwa mfano ukiangalia zile electronic filing rules ambazo zimetoka, zile sheria za kuweza kusajili shauri kwa njia ya mtandao zimesaidia sana kukimbiza makesi na watu kuweza kufaili bila kupoteza muda mwingi. Lakini pia kuna mambo mengi. Kwa mfano nimekueleza kuhusu zile form za mahakama ya mwanzo, na pia kuna form za ambazo zinatumika pia mahakama za wilaya na mahakama kuu ambazo mtu akifika tu, yani badala ya kuhangaika kupata form, sasa zile form zimeshatengenezwa.
Ndio.
Kwa mfano mtu anaongelea swala la kukazia hukumu, hizo form zipo. Mtu anaongea sijui swala fulani, form zinakuwepo. Kwa hivyo akifika pale kunakuwa kuna urahisi kabisa wa kuweza kuendelea na shauri na kuweza kuendelea na taratibu zingine za mahakama. Kwa hivyo kamati imefanya kazi kubwa sana, imefanya mambo mengi makubwa sana.
Sasa nyinyi kama kamati kuna maboresho ambayo mnahitaji? Ukiachilia mbali maboresho yenyewe ambayo mnayafanya, kuna vitu ambavyo mnavihitaji ili mambo yenu yaende sawa katika kuboresha na kutoa maoni katika masuala hayo ya hizo kanuni?
Sisi kama kamati tunajifunza, siwezi kuongea sana kuhusu hayo, maana kwa kiofisi zaidi, lakini tunajifunza, tunapenda kuongeza vitu, tunapenda kufanya mambo kama nchi zingine zinazokimbia.
Ndio.
Kwa hiyo tunajifunza, tunafanya benchmarking, tunaangalia, wakati mwingine tunafanya benchmarking, tunaangalia nchi zingine zinafanyaje kwa kutumia kompyuta zetu, na tunaangalia kwamba nchi nyingine inafanya nini. Kwa mfano mahakama ya rufani, sisi ndo mahakama ya juu hapa.
Ndio.
Tunaweza tukaangalia mahakama ya juu ya Marekani au mahakama ya juu ya Kenya, kuna mambo gani wanafanya.
Ndio.
Kwa hivyo sasa hivyo ndio vitu ambavyo sisi tunaona kwamba ni changamoto. Wakati mwingine tunaweza tukawa tunataka kwenda kuona kabisa wenzetu wanafanyaje ili tuweze kuleta hapa.
Hivyo mfumo tulionao sisi si tu kwamba ni sisi peke yetu, hiyo kuwa na kamati, jaji mkuu, hata nchi nyingine pia.
Nchi nyingine zipo kabisa kabisa, kwa sababu nchi nyingine sheria ziko hivyo. Kuna sheria ambazo zinampa Mheshimiwa Jaji Mkuu mamlaka ya kutengeneza kanuni, kwa hiyo wanatengeneza wenzetu.
Ndio.
Na pia kuna sheria ambazo zinampa Mheshimiwa Jaji Mkuu kutengeneza maelekezo, directives. Sheria zingine. Kwa mfano ile sheria ya watoto ambayo nilikuwa nakwambia, kuna wakati unatakiwa makesi yale ya watoto, wakati unatoa ile hukumu kusiwe na majina yao, kwa sababu labda wanaweza kuwa wako kwenye zile kesi ambazo zimewajumuisha katika masuala ya kubakwa na vitu vingine.
Ndio. Ndio.
Sheria yenyewe inasema, alafu ina Mheshimiwa Jaji Mkuu anakuja na directives. Unaona kwamba jamani, sasa huku mahakamani kwa sababu ya hiki hiki, hebu twendeni hivi. Kwa hiyo nchi zingine nyingi tu duniani zina utaratibu huo.
Sasa sio jambo jipya.
Sio jambo jipya, tunajifunza kwa wengine.
Sasa kama ulivyoeleza kwamba mmekuwa mkijifunza kutoka kwa watu wengine na kwenda kujifunza kabisa katika zile nchi.
Kabisa. Na uzuri wa kwetu sisi, mtu yote akiona kwamba kuna sheria fulani haifai au iko ina shida, anaweza hata akaandika barua hata kwa rais wa chama cha mawakili Tanganyika kwamba jamani, naona sheria hii, wale wakatuletea au wakaleta mahakamani hii namba ambayo unaitoa hapa.
Ndio.
Mtu anasema jamani, kuna sheria fulani mimi nafikiri hii kamati iangalie.
Na tunahitaji sana mapendekezo ili kabisa kabisa mtu akileta maoni, yale maoni yanapelekwa kwenye kamati na inaangalia.
Mnasikiliza?
Na kuna wakati fulani maoni yanaletwa na wadau, unaona kabisa kweli oni hili ni la kukimbiza makesi na ni vyema litekelezwe kabisa.
Sawa sawa. Sawa sawa. Mheshimiwa Kifungu Mrisho, hakimu mkazi mwandamizi na kaimu mkuu wa maktaba mahakama Tanzania. Lakini kama ndo kwanza unajiunga nasi pia, Mheshimiwa yeye Kifungu ni katibu mwenza wa ile kamati ya kanuni. Kumbuka leo tunazungumzia hapa uboreshaji wa taratibu za mahakama kupitia kanuni za mahakama zinazoandaliwa na Mheshimiwa Jaji Mkuu. Hiyo ndo mada yetu. Una lipi la kumwambia mtazamaji wetu wa ITV kuhusiana na mada hii, kuhusiana na hili la huu utaratibu, lakini pia una lipi la kuambia wadau? Maana ulizungumza kwamba moja kati ya changamoto ambayo mnakutana nao ni pale ambapo mnakuwa mnataka wadau watoe maoni yao, wawape mapendekezo yao, lakini hakuna hilo linalofanyika, wanasoma tu alafu wanaacha. La kuambia hapa mheshimiwa, na bila shaka wanafuatilia vizuri sasa hivi.
Nafikiri ni muhimu sana pale ambapo kamati inatoa ile rasimu na inasambaa, wadau, wanasheria, wadau wa kawaida, kwa sababu sasa hivi rasimu zitakuwa zinakuja kwa Kiswahili.
Ndio. Ndio.
Ukiona kwamba kuna tatizo fulani hivi, unaweza ukakaa chini ukaandika na maoni yako yakapokelewa. Na inakuwa ni jambo ambalo ni shirikishi kiasi kwamba linakwenda mpaka chini ili mtu yoyote yule aweze kuweza kufikia mahakama kirahisi. Hilo ni moja. Lakini kitu kingine ni kwamba milango iko wazi. Mheshimiwa Jaji Mkuu pale milango iko wazi, address yake inafahamika. Kwa kama mtu anaona kwamba kuna anaweza kaandika na ikafika.
Sawa sawa. Aje. Sawa sawa.
Na sasa hivi kuna utaratibu mzuri sana mahakamani. Kuna utaratibu wa ofisi mtandao. Siku hizi bana, yani ile kitu haiendi kwenye faili ikatembea tembea, mahakama imekimbia.
Mambo rahisi. Sawa sawa.
Ikifika pale masijara, wale vijana wako vizuri,
Ndio.
wamekuwa na mafunzo mazuri ya tehama. Anachukua watumishi wale ambao wanapokea, anapokea barua yako, anaingiza kwenye mtandao, inasomeka kwenye mtandao na inashughulikiwa kupitia mtandao.
Ndio.
Na ule mtandao sasa unakuambia kama ukizidi, ukiwa hujaishughulikia, inakwambia ume overdue bana, wewe shughulikia hii.
Shukran sana. Ndio, ndio.
Shukrani.
Shukran sana Mheshimiwa, mimi nakushukuru sana kwa kufika hapa na kutuelezea kuhusiana na haya yote ambayo umetueleza hapa vizuri katika Sema na Mahakama Tanzania. Shukran za dhati zije kwa wale wote ambao wameshiriki kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kipindi hiki kinakufikia wewe mtazamaji wa ITV popote pale ulipo, sio tu Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa niaba yao wote, mimi ni Abdullah Kurwa.